Ni kwa sababu ya injili. Wewe unataka tuhubiri injili gani? Watu waende mbinguni. Hubirini injili. Aliyohubiri nani kwenye Biblia ambayo hiyo injili ilimwacha salama? Ni yupi ambaye injili kwenye Biblia haikumpeleka jela? Injili kwenye Biblia haikumpeleka gerezani? Paulo alikuwa mtumwa wa shetani. Akina Petro wote walikuwa watumwa wa shetani. Kwa nini wenyewe walikuwa wakifungwa mara kwa mara? Maana unashangaa wamekamatwa hapa, wameenda wametandikwa viboko, wameachiwa. Mara unashangaa hapa Paulo kakamatwa. Wanaenda wanauawa, wanawekwa magerezani, mwisho wa siku wanaenda wanauawa. Walikuwa ni watu wa shetani. Ila hawa wa sasa hivi wa kizazi hiki ndo watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao hawafungwi, hawapelekwi mahakamani, hawashtakiwi na serikali, hawashtakiwi na yoyote yule. Kwa hiyo hawa ndo watu wa Mungu. Akina Paulo walikuwa watu wa shetani wote. Lakini kutabiri kwamba Mbarikiwa atakutwa na mabaya kwa ajili ya kukemea, kwa ajili ya kukosoa, hiyo hatushangai. Yaani kutabiri kwamba atapatwa na mabaya ni sawa sawa na kumtabiria marehemu kifo. Yaani marehemu yuko kwenye jeneza, unatabiri kwamba natabiri huyu atakufa, ameshakufa. Afu unatabiri kwamba natabiri atakufa huyu leo hii na saa hii, natabiri atakufa. Hapana. Au unamtabiria mama mjamzito akiwa na uchungu, unatabiri kwamba natabiri huyu mwanamke anaenda kujifungua leo, atajifungua huyu mwanamke, natabiri huyu mwanamke atapata mimba halafu atajifungua. No, ni mjamzito na wakati wake umefika. Sasa kwa Mbarikiwa kumtabiria hayo, soma Biblia. Yani hata mtu angetutabiria mema, angemtabiria mema Mbarikiwa. Sijui kwa kashi anamsemea Mbarikiwa. Sisi wa karibu yake tunafahamu ana kesi nyingi ambazo zingine zimefunguliwa na wachungaji, hazifahamiki tu.
Hizi ni nabii za mwezi wa 10. You can join with me. Na ninaomba ushare na wengine. Kuna kitu ambacho kinakuja, lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata. Mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanachokisema.
Jiulize, wewe unahubiri injili gani? Una mapatano gani na shetani hata usifungwe? Kila unachohubiri wanadamu wakipende, kila unachohubiri wanadamu wakifurahie. Yaani shetani na wanadamu wakifurahie hata usiteswe kwa ajili ya injili. Jiulize, unahubiri injili gani? Mbarikiwa kupatwa na mabaya ni Biblia. Yaani hahitaji unabii, na sisi tunajua, yaani na sisi watoto wake tumejiandaa kwa hilo. Kutokupatwa na mabaya, yaani mpaka leo tuko naye tunashangaa. Mungu umetuhurumia tena. Basi labda umemweka ili sisi atusogeze tena. Lakini na sisi tunajua muda wowote linaweza likatokea lolote. Ni watu ambao tunaishi kwa machozi, tunaishi kwa maumivu na tunategemea lolote. Yaani hatutegemei kwamba Mbarikiwa 2027 atakuwepo. Hatutegemei. 2020 ngapi huko atakuwepo? Hapana. Hatuna uhakika huo. Kwa nini? Kile ambacho anakisimamia hakuna ambaye alisimamia kikamwacha kuwa salama, hata bila kutabiriwa kwamba atampata. Na yeye anajua atampata. Wangekuwa naibuka watu na kutabiri kwamba tumeona Yesu utakufa, na yeye anajua. Tumeona Yesu utasulubiwa, na yeye anajua. Na yeye anafahamu kwa kile anachokifanya mwisho wa siku ni nini. Na ndio maana unaambiwa ukitaka kumfuata ujikane, ujikatae, ubebe msalaba wako, kisha fanya nini? Umfuate. Unachagua wewe umfunge na ipi? Alafu unakuja kutoka unabii tayari kuna rufaa imekatwa kule jamhuri, yani wenye nchi wamemkatia rufaa Mbarikiwa, alafu mwingine anakuja kusema kwamba natabiri atampata mabaya. Hapana, hilo liko mikononi mwenu, kumfunga au kumwacha, kumuua au kumwacha hai, hilo liko mikononi mwenu. Yampate mabaya leo au mwakani, yampate mabaya mwezi huu au mwakani, hilo liko mikononi mwa watesi wake. Nasoma katika Mathayo 10 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka, iweni wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani, yani ni mahakamani, na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme. Haposema kwamba iweni na busara na iweni sijui wapole kama hua, unaweza kumkuta mpole kabisa, mpole ambaye haongei, unaweza kumkuta mahakamani, unaweza kumkuta labda amekamatwa yuko polisi, mpole. Kwa nini watapelekwa mabarazani? Kwa nini watapelekwa kwenye masinagogi yao? Kwa nini watapelekwa mahakamani? Kwa nini wataburutwa huko?
Ikiwa ni wapole, wana hekima kama ambayo wanayo Wakristo wa leo ambao wanasema kwamba kuwa mpole yani ni kunyamaza kimya, ni kumwachia Mungu. Kama ilikuwa ni wanamwachia Mungu kila kitu, mabarazani wanaenda kufanya nini? Kwa nini wapigwe? Lakini pia katika Mathayo hiyo hiyo 24 na ule mstari wa 9 anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kwa yote haya, mimi nadhani mcha Mungu kweli kweli, mtu wa Mungu kweli kweli, kibiblia, mabaya alikuwa hatabiliwi, mabaya ndio ilikuwa njia yake, ila mema ndio ambayo tungekuwa tunashangaa. Hakuna mtu kwenye Biblia hii, kwenye njia ya Ukristo, akianzia Kristo mwenyewe, ambaye alipita salama, yani sawa sawa na wangekuwa naibuka watu na kutabiri kwamba tumeona Yesu utakufa, na yeye anajua. Tumeona Yesu utasulubiwa, na yeye anajua. Na yeye anafahamu kwa kile anachokifanya mwisho wa siku ni nini. Na ndio maana unaambiwa ukitaka kumfuata ujikane, ujikatae, ubebe msalaba wako, kisha fanya nini? Umfuate. Ni kwa sababu gani? Sio njia yani ya yale mema ambayo tunategemea sisi kwamba labda tutayapata. Mpaka inakwambia kwamba ujikane, ubebe msalaba wako, umfuate, yani ujikatae ndipo ubebe msalaba wako ufuate. Ni kwa sababu anajua utakutana na nini. Piga hesabu kwanza. Kuna mambo ambayo hahitaji unabii. Kwa mfano, kumtabiria Mbarikiwa kwamba atapatwa na mabaya, kitu ambacho wengi anaowakemea, wengi anaowakosoa, yani ndo dua yao yampate. Lakini iwe watamuombea dua au wasiombe dua, hayo tunatarajia kwa Mbarikiwa yatatokea. Kumtabiria Mbarikiwa kwamba yatampata mabaya, sijui Mbarikiwa atakufa, sijui Mbarikiwa atafungwa, ni kitu ambacho hata sisi watoto wake tunakijua na yeye anakijua, yani bila hata kutabiriwa.
Yale anayoyafanya ndo yanayotabiri. Je, anafurahiwa na watu wengi? Anapendwa na wengi? Anayoyafanya ndiyo yanayotabiri.
Anajua kabisa kwamba atapita humo na anajua ndo njia yake ilimopita, hataokoka humo. Ungekuwa ni unabii wa ajabu sana, tungesikia kwamba Mbarikiwa ataishi miaka, atafikisha miaka 80, tungeona ni maajabu sana. Tungeona ni ajabu sana kusikia mtu anatabiri kwamba Mbarikiwa atakuja kuwa rais. Yaani Mbarikiwa atakuja kuwa mtu fulani baada ya miaka 5, Mbarikiwa atakuja kuwa waziri mkuu. Tungeshangaa sana. Yaani huo ndo ungekuwa unabii wa ajabu. Waibrania 11 ule mstari wa 36, Biblia inasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mifungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ile ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Hawa watu hawakukamilishwa kwa mazuri, hawakukamilishwa kwa kuishi siku nyingi. Mtu wa Mungu kweli kweli, kibibilia na hasa katika Agano la Kale, hakuna aliyeishi miaka mingi, yani mchaji wa Mungu, mhubiri wa neno la Mungu, mhubiri wa kweli ya Mungu, hakuna ambaye hakuuawa isipokuwa Yohana mmoja tu katika wanafunzi wote wa Yesu. Biblia inasema waliishi kwa shida, waliteswa, waliuawa, walipelekwa magerezani, waliteswa, walifungwa kwa minyororo, waliuawa vifo vibaya sana. Sasa ni ushuhuda gani wa kumtisha nao Mbarikiwa zaidi ya huu ambao Biblia imeagiza kwamba yani na sisi tutakamilishwa kwa yale yale mateso? Zaidi ya yote, ilitakiwa labda tujiulize na tuwaulize wengine ambao hawampiti humu, nyinyi mnahubiri injili gani?
Mnahubiri Biblia ipi? Mnahubiri kwenda mbinguni, alikohubiri nani na kukamwacha kuwa salama? Tuhubiri, hubirini injili, hubirini watu waende mbinguni. Ipi ambaye alihubiri Yesu? Yule yule ambaye alimuua, alihubiri injili gani ya kuwapeleka watu mbinguni? Kwa nini walimuua? Hubirini injili, hubirini injili, watu waende mbinguni, watu waokoke, wamtumikie Mungu, waende mbinguni. Wanaendaje mbinguni? Injili ile ile waliohubiri akina Mathayo, waliohubiri akina Marko, waliohubiri wanafunzi wa Yesu. Injili hiyo iliwafanya wote waliuawa, isipokuwa Yohana mmoja. Wote kwa injili hiyo hiyo waliuawa, waliteswa, walikuwa wakiishi mapolini, wakizunguka zunguka manyikani, ndivyo wanavyosema hiyo Ebrania. Wakizunguka zunguka manyikani humo, wakiwa ni kama watu ambao hawana makazi ya kuishi, wakiishi kwa kujificha. Akina Elia ni kwa sababu ya injili. Wanataka tuhubiri injili gani? Watu waende mbinguni. Hubirini injili. Aliyohubiri nani kwenye Biblia ambayo hiyo injili ilimwacha salama? Ni yupi ambaye injili kwenye Biblia haikumpeleka jela? Injili kwenye Biblia haikumpeleka gerezani? Paulo alikuwa mtumwa wa shetani. Akina Petro wote walikuwa watumwa wa shetani. Kwa nini wenyewe walikuwa wakifungwa mara kwa mara? Maana unashangaa wamekamatwa hapa, wameenda wametandikwa viboko, wameachiwa. Mara unashangaa hapa Paulo kakamatwa, wanaenda wanauawa, wanawekwa magerezani, mwisho wa siku wanaenda wanauawa. Walikuwa ni watu wa shetani. Ila hawa wa sasa hivi wa kizazi hiki ndo watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao hawafungwi, hawapelekwi mahakamani, hawashtakiwi na serikali, hawashtakiwi na yoyote yule. Kwa hiyo hawa ndo watu wa Mungu. Akina Paulo walikuwa watu wa shetani wote. Baba yetu sisi ni mtu ambaye huwaga hategemei kwamba yani mpaka 2025 anashangaa kwamba yani nitakuwa nipo na nitakuwa naishi hivi hivi, yani nitakuwa nipo. Na yeye anashangaa, akiamka asubuhi anashangaa anayoyapitia tu. Sisi ambao tuko karibu nao, Mbarikiwa na mke wake, tunajua. Kwa hiyo hahitaji hata unabii kwamba sijui hatampata haya, bila hata kutabiriwa tunajua kwamba atapita humo. Ila wewe haupiti, tunashangaa nyie mnahubiri injili gani kinyume na hii ambayo nimesoma vitabu vyote hivyo. Yesu anaagiza kwamba mtapitia haya na haya na haya na haya, lakini wengine tunaona